Tumeona hapa umefanya uzinduzi kuelekea kwenye pambano hilo kubwa la kimataifa. Pengine unawaahidi nini wana Morogoro wa Tanzania kuelekea kwenye pambano lako?
Mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hivi niko vizuri, afya yangu iko poa na management yangu ambayo kiongozwa na Ibrahim Nyange wakisimamia vizuri. Mpaka sasa hivi tuna asilimia 90 kuelekea ulingoni, lakini ninachopenda kuahidi wa Tanzania, niko vizuri kiafya, niko fiti. Inshallah tunachomba tu wa Tanzania kiujumla waje kwa wingi siku ya tarehe 22, na ambao hawataweza kujaliwa basi walipe kingamuzi chao cha Azam kupata burudani. Na sana sana napenda kuwaomba tu wa Tanzania wanaombe dua zao na baraka zao. Mimi naamini inshallah kwa uwezo wa Allah ushindi utabakia Tanzania.
Mashabiki wa masumbwi wengi wanasema kwa Twaha umeshazoea kuletwa na mabondia ambao ni wa kawaida tuseme, ambao wanapenda kupigana. Huyu ni wa tofauti kidogo, ambaye ni mwepesi. Wewe kwenye hili umempokeaje?
Swali lako sijalielewa vizuri.
Yaani kwamba mashabiki wanasema kwa Twaha ameshazoea kupigana na anaokutana nao ni wale watu wa face to face ambao njoo tupigane, ila safari hii inaonekana umeletewa bondia ambaye ni mwepesi, ambaye anacheza na kuondoka. Hii wewe unaipokeaje?
Ulikuwa hujaelewa vizuri. Yaani huyo ndio mchezo wake ndio huo wa kupigana, ila ana speed zaidi.
Kwa mara ya kwanza tu umekutana na mpinzani wako, kwa kumuona unakupatia picha gani wakati unaenda kupigana naye? Ni mtu aina gani mpinzani?
Najua nakutana na mtu na bondia mzuri. Bondia mzuri, professional, mwenye akili, mwenye nguvu. Mungu kamjalia kila kitu anacho. Kwa hiyo na mimi pia naamini Mungu kuna kitu kanijalia, kwa hiyo mimi naamini nitafanya vizuri. Nitamsoma atavyoanza na mimi nitajua nicheze vipi. Yeah.
აფრიკაში ძალიან კარგად შეხვდნენ, კაი ხალხი არიან, კაი მასპინძლობა იციან. ჩვენ ჩამოვედით კაი მომზადებული მოსაგებად, რომ წევიღოთ მოგება საქართველოში. კაი მეთოკე მყავს და კაი ჩხუბს ვანახებთ. კაი ბრძოლა გვექნება 22-ში. დიდი მადლობა თქვენ ყველას.
Your opponent, your opponent.
და
Your opponent, Twaha.
ოპონენტი ძალიან კაი ბიჭია, ძლიერი ბიჭია და კაი ბრძოლა გვექნება.
Thank you.
Thank you.
Kwa majina naitwa Bakari Atibu, mratibu kutoka Peak Time Media. Kama tulivyojionea mabondia wamefika salama. Eyao Kiziria yuko hapa ametrain mbele ya waandishi, tumejionea. Kila kitu kiko tayari kwa maana ya maandalizi. Tunategemea ulingo tuufunge usiku wa leo. Kesho asubuhi saa 4 tunapima uzito pale pale Tanzanite. Mabondia wote wamefika hapa tayari, wachache ambao tunategemea wataingia usiku wa leo kutokea Dar es Salaam. Fight ya kesho Twaha Kiduku versus Kiziria ni ya mkanda wa UBO ambapo Twaha anatetea belt yake na tunategemea atakuwa na fight kali. Kuna fight za utangulizi ya kwa mfano Lauren Japhet ambaye ni bondia wa Tanzania ambaye ana train yuko Ghana kwa muda mrefu sasa, amerudi kwa ajili ya fight na Juma Choki, fight ambayo ni kali sana kwa wapenzi wa ngumi, wamekaa wakiisubiria, na wale ambao ndo wanajifunza kuangalia ngumi niwaambie, wakiona fight ya Juma Choki na Lauren Japhet basi watoe macho yao vizuri, kwa maana ni kitu amazing kinatokea. Lakini kuna fight ambayo mwaka jana ilifeli baina ya Saidi Mkola na Habibu Pengo, ni fight moja kali sana, watu wanaisubiria sana kwa sababu hao mabondia wanaongea sana, kwa hiyo zile tambo zao zinawafanya watu kutaka kuona kile kitakachotokea. Kwa hiyo na mabondia wengine wengi wa Morogoro, kuna Mchapeni, kuna akina Pascal Manyota, wote hao tunategemea kesho waje kuonyesha kile ambacho wanacho. Ni jukwaa hilo hilo kwa kumbukumbu tu, ni jukwaa hilo hilo ambalo Mandonga alicheza na Magambo Christopher, fight iliyompeleka mjini, ambaye alitamba akapigwa ndani ya mapema sana, na bado alipomaliza akaendelea kutamba vile vile. Kwa hiyo jukwaa hili la mfalme kwenye ufalme wake Morogoro kwenye ukumbi wa Tanzanite ni jukwaa ambalo lina historia ya namna yake. Kwa hiyo tunategemea kesho kuona mambo mazuri. Mabondia wote wana ari. Kama mliofika mapema mmejionea pia chumba kingine huko wakiwa wana train na wenyewe. Kiukweli mambo yako vizuri, ari iko juu, watu ticket wananunua, na ninaendelea kuwakumbusha tena ukumbi wa Tanzanite uko limited, japokuwa tutakuwa tuna set nyingine ya nje ukiachilia ile ya ndani. Kwa hiyo kuhakikisha tu iwapo mtu ndani anajisikia uchovu kidogo aje nje ku refreshen up, mambo ni mazuri. Yani kwa maana ya kwamba Watakaonunua tiketi mapema wanapata nafasi kama ni kikundi cha pamoja wanapata nafasi ya kujiorodhesha kwamba bana, sisi watu 20 tumenunua tiketi za VIP na tungependa tukae hapa, kwa maana sisi tunavyofanya setup kuanzia kesho asubuhi tunawapanga kwa staili hiyo. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale wadau mbalimbali wa Morogoro ambao aidha wako kwa makundi au makundi ya WhatsApp ama ni washikaji wa mtaani, washikaji wa gym, basi mna nafasi ya kununua tiketi za pamoja hasa za VIP. Ndio tunategemea kutengeneza seti hiyo, lakini hata zile za VIPB kwa maana ya 30,000 kama kijiorganize vizuri mapema, tuna nafasi ya kuwaweka katika mazingira ambayo aidha kama wanakuja specifically kwa bondia wao maalum ambayo wanamlenga, watapata nafasi ya kumpa hamasa, kwa maana bondia wao anajua nikigeuka upande huu kuna wanangu wa mtaani, nikigeuka upande huu kuna hivyo na vitu kama hivyo.
Kwa kesho Twaha, kwa hiyo tarehe 22 Twaha anawania mkanda wa ubingwa wa
Kesho tu anatetea mkanda wake wa UBO title ambayo yuko nayo yeye, ndo mmiliki wa hiyo belt.